Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Trend TV? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mr. Pimbi ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ana mzungumzia vibaya mtu mzima Harmonize. Sasa inasemekana kwamba Pimbi bwana ameweza kumuomba msamaha Harmonize kwa yale yote ambayo ameweza kutokea, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Pimbi ameweza kugundua kwamba yeye ndiyo mwenye makosa. Yani siku zote amekuwa akimsema vibaya sana Harmonize, lakini pia tunaona kabisa kwamba Harmonize yeye ameweza kumposti Pimbi huku akicheka, akionekana kabisa kwamba wala hana baya naye kabisa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hii ni entertainment, hii ni burudani. Kwa nini tugombane? Kwa nini tuzinguane? Au sio bwana? Sio vitu vizuri kugombana, au sio? Sasa na yeye Pimbi akachukua nafasi hii kuweza kuomba msamaha kwa Makonde Harmonize. Sasa hii ilikuwa ni posti ya Harmonize, akaandika star na kuandika Mr Pimbi huku akicheka na huku akinyosha mikono kwamba huyu Pimbi ambaye ni anajiita mzee wa fakti, mzee wa fakti, yani mzee ambaye anazungumza ukweli. Sasa Harmonize anasema kwamba huyu ndio star. Sasa Pimbi bwana akaja akasema kwamba mimi nilikuwa sio mimi, ulikuwa bangi kichwani. Sasa naiacha rasmi. Maanake ni kwamba baada ya kupostia tu na Harmonize ameona kabisa kwamba huu ni wasaa wa kuweza kuacha hizo habari za kumzungumzia vibaya, akisema kwamba haikuwa akili yake bali alikuwa ametumia vitu fulani, ndio maana alikuwa anamsema vibaya Harmonize. Sasa Harmonize kamposti sasa. Kwa hiyo Pimbi anasema kwamba anashukuru, lakini pia anaomba aiache tumbako. Amesema mbona Hamo anaongea kwa dharau sana eti Pimbi. Amesema ukweli nilikuwa simjui Mr Pimbi, nimemjulia baada ya kuona anamsakama Konde. Maanake amejulikana baada tu ya kuweza kumsema vibaya Harmonize. Mwingine sema Harmonize eti bonge la Pimbi. Mwingine sema kama ulivyo wewe unataka maarufu kupitia Kimponda Simba, naona anapoteza muda tu. Kwa namna moja mengine, ila kuna wanaume wanajua kukaza, eti akopeshoa na kupa. Anyway, mwingine akasema kwamba samahani kwa hiyo comment nilisoma. Mwingine sema mbona tunakajua before Konde atoke kwenye mashamba ya korosho, enzi hizo anaitwa Mea. Tunamfahamu bwana, kuna ambao pia walikuwa mfahamu. Mwingine akasema yani Hamo anavocheka sasa. Amesema Pimbi Pimbi Kilikuu from Tanzania. Manake ni jamaa fulani hivi kutokea pale nchini Tanzania. Haya, mmoja akasema kwamba bonge la Pimbi kaka, ungependa anyway, ungeenda ukatafuta story kuhusu mnyama Pimbi ili ujue Konde amekusudia nini. Kwamba huyu aliyeposti hivi basi aende akamtafute Harmonize ili kujua kwamba Pimbi imekuwaje amepostiwa na Konde, yani kujua kusudi la Harmonize kumposti Pimbi. Mwingine akasema kwamba umemtaja na kucheka kwa dharau sana, mpaka na mimi nimejikuta tunacheka na kuja kushtuka naona kama umemnyanyapaa vile. Kiubinadamu sio poa kabisa, yani kifupi umevunja haki. Sidhani, hapana, huu ni utani tu. Mwingine akaja akasema noma. Mwingine akasema kwamba Pimbi hana la kusema, amebaki kama amemwagiwa maji. Kwa hiyo Pimbi bwana hakuwa na namna, inabidi tu aweze kukubaliana na yote, kwa sababu Yesu anamzungumzia vibaya Harmonize. Basi kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba yeye anaomba msamaha. Sasa Pimbi akasema sitaki tena matatizo na Harmonize, sikujua kama una upendo mkubwa kama huu, naomba nisamehe tajiri. Akaweka mikono ya kuomba. Jamani, wakati namsema vibaya Konde Boy haikuwa akili yangu, nilikuwa nimeelewa bangi. Sasa naacha bangi rasmi, naacha kuvuta tumbaku. Maana yake ni kwamba anaomba asamehewe na Harmonize. Anasema hakujua kwamba ana upendo mkubwa sana kwake. Lakini pia anasema kwamba kumsema vibaya Konde haikuwa akili yake. Kuna vilivyo ambavyo amevitumia ili aweze kuzungumza yuko anasema. Sasa maoni ya wadau baada yeye kuomba msamaha yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema kwamba nyoko wewe, tunataka clip moja ukimwomba msamaha bosi, maana ulikuwa unamkosea sana mtu ambaye mtu anayekukubali. Chawa sasa umeongea. Mmoja akasema kwamba mbilikimo Naomba msamaha Tumbili kwa kuwa wote watoto wa baba mmoja, hata mamako. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba umesamehewa ila sahau kuhusu kupewa maokoto. Maokoto napata kwa bosi wangu rayvanny, nadhani nitababaika hapa, ni next level until my death. Mimi sio msaliti. Mwingine akasema kwamba sasa hapo kakupost naomba msamaha, je akikuita watu bwana wana matatizo sana. Haya bwana, amesema ilinibidi nije huku bonge la Pimbi, kwa hiyo ndo umeona umesifiwa watu wafupi jao kweli yani. Kwa hapo ndo umeona umesifiwa, akimwambia Pimbi. Kwa hiyo ni hapo unajisifia kwamba Harmonize kakuposti kaonyesha upendo mkubwa kwako. Mmoja akasema Mr Pimbi one love from Congo Kinshasa. Mmoja akasema saa unaacha bangi wakati bosi wako anatumia. Kumbe kijinga we, bangi inalewesha nani kakwambia? Hakika hakika. Mwingine akasema kwamba karibu Konde Gang PTV meneja Dingano, sasa tumupe madini ya kutosha. Maanake kwamba sasa haje sasa karibu sasa Konde Gang, tunataka tumpe madini ya kutosha. Mmoja anasema kwamba mla tumbako hatumuongelei tena. Kwa hiyo mwingine hii inaitwa yalipe mabaya kwa mema, au sio? Hii ni mmoja wa mstari wa Harmonize, never give up. Mwingine akisema kwamba balaa kweli kweli, sawa mzee wa fakti kichwa we. Mwingine akaja akasema tayari ehe. Mwingine akaja hapa na kuweka maoni yake huku akicheka, Mr Pimbi bwana, eti umelewa bangi, wewe ni mtu wa fakti. Mwingine wewe ni kutambulika unataka tu, yani anataka kujua, yani yeye anachotaka Mr Pimbi ni kutambulika tu, hamna kingine. Mwingine anasema kwamba kawaida binadamu tunasema, ila katika usema kwetu tu siwe naweka chuki, tuwe tunarekebisha, ni vizuri kuwa na maendeleo yetu. Kwamba binadamu wanatakiwa waongeleane vizuri, au sio tusikiane chuki. Ndio alichokuwa anamaanisha. Rayvanny hataki machawa, unavyoona hakuna msaada ndio unajisogeza kwa Harmonize. Haya, mwingine anasema kwamba mwingine anasema Uncle Mr Pimbi welcome Konde Gang, kwamba karibu Konde Gang bwana. Mwingine akaja hapa akasema hatimaye sasa hii ndio inaitwa if you can't fight them join them, kwamba hii inaitwa kama huwezi kugombana nao basi jumuika nao. Mwingine akasema kwamba nasubiri clip ya kumuomba msamaha mdogo wangu Rajabu ili nikufollow. Akisema kwamba wewe ili niweze kukufollow na kuweza kukusamehe na kukuona mtu, basi hakikisha basi unaenda kuandaa clip ukimwomba msamaha Harmonize. Hawa ni mashabiki wa Harmonize. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa.